Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa An-Nur Online TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Je, Tunawakumbuka? Kwa mara nyingine leo tumetembelea Mpiji Magohe ambapo tumekuja kumtembelea Bwana Ali Manyinyi. Ali Manyinyi ni mgonjwa ambaye tulishawahi kufanya naye kipindi takriban miezi mitatu iliyopita, na leo hii tumerejea hapa. Tumerejea kwa nini? Kwa sababu tulishafanya naye kipindi, leo tumekuja kuangalia, je, kile ambacho tulikuwa tunatarajia akipate amekipata? Na je, kuna haja ya kuendelea tena kumchangia au kuna chochote ambacho kimebaki ili aweze kwenda kutibiwa? Kwa ufupi, Ali Manyinyi ataungana nasi kutuelezea kile ambacho kimefanyika na kile ambacho kinahitajika kwa sasa ili aweze kwenda kutibiwa India.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa An-Nur TV. Kwa jina naitwa Ali Sunyami Manyinyi, niko Mpiji Magohe Mbezi huku. Nashukuru sana ndugu zangu wa An-Nur TV kwa kuja kwa mara nyingine tena kunitembelea na kujua hali yangu naendeleaje. Mara mwisho tulifanya kipindi ni kama miezi mitatu hivi iliyopita, na nashukuru kwa mara nyingine mmekuja tena kunitembelea. Kwa ambao hawakuangalia labda kipindi kilichopita, ni kwamba niliongelea historia yangu kwa kifupi, kwamba tatizo lilianza vipi mpaka hapa nilipofika. Tatizo nililipata kutokana na ajali ya gari iliyotokea wilaya Kibaha mkoa wa Pwani. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2012 tarehe 25 mwezi wa 5 ndipo ilipotokea hiyo ajali, na nikakimbizwa katika hospitali ya Tumbi iliyopo wilayani Kibaha mkoa wa Pwani. Nikalazwa pale kwa usiku mmoja kwa sababu ilikuwa ni jioni. Kesho yake alfajiri nikapelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na nikafanyiwa operation ya tumbo, lakini pia nilikuwa nimepata tatizo katika njia ya haja ndogo. Kwa hiyo kuanzia hapo, baada ya kuwa nimefanyiwa ile operation ya tumbo, nikaambiwa siwezi kufanyiwa operation mbili kwa wakati mmoja, kwa nikawa nasubiria muda mwingine ili nifanyiwe hii operation nyingine. Kwa nashukuru Mungu ilifikia wakati kweli nilifanyiwa operation hiyo, lakini haikwenda vizuri, ndipo niliposhauriwa niende nikafanyiwe nchini India. Kwa hiyo baada hapo nikawa imeshindikana kwenda nchini India kutokana na matatizo ya kifedha na uchumi hauko vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuomba msaada kwa wananchi, taasisi, kwa watu binafsi, kwa namna vyovyote vile watakavyoguswa ili kuweza kunisaidia kwenye swala langu hili. Kwa hiyo mara ya kwanza tulivyofanya hiki kipindi tulikuwa tuna kiasi kama cha shilingi milioni 5 hivi, na mpaka sasa kiasi kilichofikia kwenye akaunti ni kama shilingi milioni 10. Kwa hiyo bado tuna upungufu wa milioni 13 kwa sababu swala letu linahitaji kiasi cha milioni 23 hivi. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa An-Nur TV kwa kuja kunitembelea tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo bado naendelea kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, makampuni, taasisi tofauti na watu binafsi, kwa namna vyovyote watakavyoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa namna vyovyote watakavyokuwa wameguswa ili kunichangia katika tatizo langu nilonalo, ili na mimi niweze kupona na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa sasa tatizo bado lipo, na nashukuru Mungu tu kwamba naweza kutembea kidogo, naweza kuongea kama hivi nimekaa, lakini kwa kiasi kikubwa kwamba tatizo bado lipo na maumivu bado yapo. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza kwa yeyote atakayeguswa kwa namna moja ama nyingine aweze kunichangia.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, tumemsikia Ali Manyinyi akielezea masaibu mbalimbali ambayo yanamkuta kutokana na matatizo aliyopata ya kupata ajali, lakini pia maumivu ambayo anayapitia kwa takriban miaka 8. Leo hii tumerudi kwa mara ya pili kumtembelea ili kufahamu ni kipi ambacho kinahitajika zaidi, lakini kitu gani ambacho amekipata kutokana na kipindi cha kwanza ambacho tulikifanya. Taasisi ya Wanawake Wema imemshika mkono, imemsapoti. Wapo wahisani mbalimbali, yapo makampuni, tupo mtu mmoja mmoja. Tunaomba tushirikiane kumsapoti Ali Manyinyi ili aweze kupata matibabu nchini India. Ni operation ambayo inahitaji milioni 23, peke yake haiwezi. Tunaomba tushirikiane pamoja, huenda ikawa ni sababu ya kumrudisha katika hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kawaida. Namba za simu zitapita chini hapo.
Wewe unaweza ukapiga simu ukaja kumtembelea, maana mgonjwa anafarijika pia kwa kutembelewa. Njoo Mpiji Magohe, mpe faraja, mpe chochote ulichonacho. Pia kuna akaunti ya Amana Benki ambayo inapita hapo chini. Akaunti hii imefunguliwa na taasisi ya Wanawake Wema. Tuungane nao, tumsapoti Ali Manyinyi ili aweze kurudi katika afya yake kama mimi na wewe. Usiache kutazama na kufuatilia vipindi vingine mbalimbali vinavyorushwa na channel yetu pendwa ya An-Nuur Online TV.